Mwijaku. Hawa watu wako kwenye ugomvi kweli. Rich Wolper juzi kati alikuwa South Africa, baada ya South Africa akaenda China. Alipofika China Wolper, Rich akaenda hotelini kwa Wolper. Baada ya kwenda hotelini kwa Wolper akawa amezoea kwamba likitokea lolote lile huwa anamuomba Wolper msamaha. Yani mimi nakwambia, yani za uhakika kodi hizo. Na this time akawa ameenda hotelini ili amuombe msamaha.
Yani Wolper kaenda China lakini hajafikia pale ambapo Rich anaishi.
Yaishe hivyo. Baada ya Rich kuingia hotelini akajaribu kuzungumza na Wolper. Wolper akamtolea nje. Basi Rich akaanza kufanya fujo. Meanwhile, inasemekana kwamba Rich kuna mwanamke amempa ujauzito China
Ambaye ni Mtanzania.
Haijasemwa. Hapo hapo sikukuu ya Christmas, familia ya Rich walikuwa nyumbani kwa Wolper wakila sikukuu ya Christmas. Na inasemekana kwamba Rich mara nyingi amekuwa akimuuzi Wolper, akifanya vitendo ambavyo havifai, alafu mwisho wa siku anamuomba msamaha. Na Wolper kama mzazi mwenzie anamsamehe, wanaendelea na maisha.
Safari ikashindwa kuvumilia.
Safari hii kashindwa kuvumilia. Nasikia visanga ni vingi, mambo ni mengi, nasikia huwa wanapishana mlangoni, Wolper anaenda site, Rich anatoka kukesha kidimbwi. Mimi mwenyewe nimekuwa wa mwisho sana kuzungumzia haya, na hata ninapojitokeza nikakubali kuongelea haya, basi ninaongea ukweli clearly.
Kuna evidence za kutosha.
Clearly. Na hata mkitaka voice mimi nitawapa. Nimeweka kwenye code.
Na jambo lipo mahakama ya Temeke.
Liko mahakama ya Temeke, jambo ni la kufuatilia talaka itoke. Na kinachoendelea kwa sasa, Rich anasema yeye anataka kulea watoto.
Kivipi?
Kwa sababu utaratibu uko hivi, Wolper akasema ile nyumba ya watoto. Kwa hiyo yeye atakaa kwenye ile nyumba kwa sababu atakuwa anawalea watoto. Rich akasema hapana, nyumba hiyo nataka nikae mimi ndio niwalee watoto. Sasa watu wanajiuliza, Rich kwa timetable hiyo utaweza kuwalea watoto?
Ikiwa leo huko Tanzania, kesho huko China.
Wengine pia wanajiuliza, je, Wolper na yeye anaweza kuwalea watoto? Pengine ni mama labda ana ujuzi wa ziada, manake hadi hapo alipofika si haba, kuna mkono wake. Kwa hiyo kama waungwana wa Instagram, kama waungwana wa YouTube, tuelekeze maombi kwao. Wakati mwingine napenda kuwa upande wa Wolper, wakati mwingine najiona na kuwa upande kidogo wa Rich, lakini hawa watu wanahitaji maombi.